Na mtazamaji, karibu tukupe baadhi tu ya vidokezo, maanake si taarifa kuu, maanake muda wote kutoka sasa tutarudi tena katika majengo ya bunge ili tukawape nafasi Spika Moses Wetangula na kikosi chake wanapoendelea kuwauliza maswali wale mawaziri wateule, ikiwa kufikia sasa wawili washafika mbele ya kamati hiyo, mmoja akiwa ni Profesa Kithure Kindiki ambaye ameweza kuteuliwa katika Wizara ya Usalama wa Ndani, wa pili akiwa ni Deborah Barasa ambaye pia vilevile ameweza kuteuliwa katika wizara ile ya afya. Mtazamaji, waziri mteule wa usalama Profesa Kithure Kindiki ametoa hakikisho kwa vitambulisho vya Maisha Card ambayo muda wao utakamilika katika miaka 10 ijayo vitaendelea kutumika na walio na vitambulisho hivyo hadi pale watakapopata vitambulisho vipya. Haya yanajiri huku kukiwa na mtafaruku kuhusu Maisha Card. Mahakama ilisitisha uchapishaji wa vitambulisho hivyo kufuatia kesi mahakamani. Kindiki ametetea hatua ya serikali ya kuweka muda maalum wa vitambulisho hivyo kutumika, akisema kuwa ni kutokana na teknolojia inayotumiwa kuchapisha vitambulisho hivyo.
You introduce a 10-year ID, just take into account that an ID in this country is everything. You can't enter a supermarket, you can't open a bank account. The old and PWDs cannot access social safety net funds without an ID. Now, if you are going to have that ID last for 10 years, then you must put in place a seamless renewal process so that people don't suffer because of failure to renew an ID card. And you, as if you are approved to go back to office, I would want to see that you draft regulations that will guide and manage renewal of IDs and bring to Parliament for approval.
I agree with your recommendation and guidance that we should consider seamless transition from after the 10 years to avoid creating a crisis. I believe it will be possible because we had a similar situation with passports when we went into e-passports. So what you do, for example, is to say that the ID that has expired will continue operating until you get a new one, for example, because you cannot be faulted because of a government administrative measure. Number two, we will make sure that we anticipate and put in place a rapid response initiative where you deploy additional facilities, additional service points, additional personnel, even if it's on a temporary basis, at a time when many of these IDs will be expiring. But by and large, the old ID, the expired ID should work until when the state gives you a new one, because it's simply for technology purposes, safety features. It is not that we will give again another ID. It might even be the same depending on whether or not we will consider that ID as being a secure document by that time. With regard to regulations as guided, we will prioritize that, Mr. Speaker.
Na mtazamaji, na huyo waziri mteule wa usalama Profesa Kithure Kindiki amejitenga na ukatili.